Karibu sana kwenye channel yetu ya Dhanuni Mkwama. Usisahau kusubscribe na kucomment, lakini pia share kwa wengine wote ili waweze kunufaika na visa hivi vizuri kabisa vyenye mafunzo, lakini vyenye kukufanya ucheke, ufurahi na unaweza ukaungana na familia yako. Kisa cha leo nilichokuletea ni kisa cha mwanamke mchoyo. Mume mmoja akamwambia mke wake, nimeikumbuka familia yangu, ndugu zangu na watoto wao. Natumai uandae chakula cha mchana kesho, nitawaalika waje wale, kwani zamani sana hatukukutana. Mke naye akasema huku akihema, Mungu akipenda itakuwa vizuri. Mume akasema, nitawaalika watu wangu wa nyumbani. Asubuhi iliyofuata mume akaenda kazini na saa 1 akarudi nyumbani na kumwambia mke wake, je, umepika chakula cha mchana? Familia yangu itakuja baada ya saa 1. Mke akasema, hapana, sikupika kwa sababu familia yako sio wageni na wanakula kilicho ndani ya nyumba. Huyo tutakachokula ndicho watachokula watu wako, yani kwa maana wazazi wako na wengineo. Mume akasema, Mungu akusamehe mke wangu, kwa nini hukuniambia tokea jana kuwa hutapika na baada ya saa 1 utafika? Mimi kwa muda huu nitafanya nini katika kuandalia familia yangu kuja kunitembelea? Mke akasema, waite tu na uwaombe msamaha, kwani wageni hao si familia yako bwana, watakuelewa. Mume aliondoka nyumbani akiwa amekasirika, na baada ya dakika chache, na ikiwa mlango wa nyumba ulikuwa ukigongwa, mlango ukigongwa, mke aliinuka na kufungua mlango na kushangaa kuwa familia yake, yani baba, kaka, dada na ndugu zake wengine wanakuja nyumbani, watoto wanaingia ndani ya nyumba. Baba yake akamuuliza, yuko wapi mumeo? Akamwambia aliondoka upesi, alikuwepo hapa, imetoka muda si mrefu hapa. Baba yake akasema, jana mumeo alitualika kula chakula cha mchana pamoja na wewe leo. Je, inawezekana yeye atuamulie atualike hapa tuje, alafu kisha akaondoka akuache peke yako? Mke alishtushwa na habari hiyo, akaanza kusugua gaga na mikono yake kwa kuchanganyikiwa, kwa sababu chakula cha nyumbani hakikustahili kugewa familia yake, bali aliandaa chakula ambacho kinafaa kwa familia ya mumewe. Alimuita mume wake kwa simu na kumwambia wageni umefika, kisha na kumlaumu, kwa nini hukunifahamisha kwamba familia ulioisema ulikusudia familia yangu ipate chakula cha mchana? Utanileteaje ndugu zangu bila ya kunipa taarifa mwenyewe? Sasa hiki chakula gani hiki ambacho tulichokiandaa kwa ajili ya wazazi wangu na familia yangu? Huoni kama umenitia aibu? Familia yangu na familia yako hakuna tofauti, mwanamume akamwambia. Mume akaendelea kusema, sasa siko karibu, niko mbali kidogo. Kwa hiyo wewe endelea kuwapa tu iko chakula, wala usijali mke wangu, wewe walishe tu, kwa sababu familia yako sio wageni kama vile ilivyokuwa familia yangu sio wageni nyumbani. Hapo yule mwanamke bakhili na mchoyo akawa ameaibika kiasi kikubwa, akitegemea kwamba anakuja kuwapa chakula kibaya familia ya mumewe. Kumbe mume wake alikuwa amemtegeshea na kutaka kujua mke wake anafikiria nini kuhusu familia ya mume wake. Hivi ndivyo alivyomkuta na kuaibika. Endelea kusubscribe na kuenda kubaki katika chaneli yetu Dhanuni Mkwama ili kuendelea kujifunza visa mbalimbali.